Naitwa Madam Anna Mwili Msomke, napatikana British. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili mahali hapa, nipo kwa muda mrefu kidogo, na kiukweli kwa shule hii ya British ufundishaji wake umekuwa ni tofauti kidogo na shule nyingine ambazo tulishawahi kupita au nishawahi kupita au kuona jinsi wao wanapofundisha. Tumezoea kwamba kwa shule za kawaida ambazo tunatumia chaki, kwa maana ubaoni mwalimu unaandika, baadaye wanafunzi wanaanza nao kuandika, unafuta, unaandika, unafuta. Lakini kwa hapa British kiukweli imekuwa ni tofauti. Kwangu mimi kama mwalimu wa Kiswahili imenisaidia pia sana, kwa sababu ufundishaji wa mahali hapa natumia smart board, kwa maana naweza nikaweka notisi zangu wanafunzi wakaandika, lakini pia mwanafunzi anaweza akaona video mbalimbali. Kwa mfano, tunajua kwenye Kiswahili kuna mada ya fasihi simulizi, ambapo fasihi simulizi na vipengele vingi. Kuna kipengele cha nyimbo, kipengele cha ngoma, lakini pia hadithi mbalimbali ambazo mwanafunzi anaweza akaziona kwa uhalisia. Kwa somo la Kiswahili tuna vitabu vya tamthilia, tuna riwaya na mashairi. Kwa upande wa tamthilia pia imekuwa rahisi sana kwa wanafunzi wangu kuweza kuelewa kwa uhalisia kwamba si tu asome kitabu labda cha Ngoswe au kitabu cha Kilio Chetu, lakini kwa hapa British tumewarahisishia sana wanafunzi, ambacho inamsaidia sana mwanafunzi kujenga kumbukumbu, kwa sababu tunajua mwanafunzi anaelewa zaidi anapokuwa anasoma kwa kuangalia uhalisia, kwa maana vitendo. Kwa hiyo kwa kuwawekea video mbalimbali za Ngoswe, Kilio Chetu, tunawarahisishia sana wao, ana uwezo wa kukujibu. Kumwambia Ngoswe alifanyaje, ana uwezo wa kukujibu. Kwa hiyo hiyo pia imenisaidia hata mimi mwalimu katika kufundisha, kwa sababu mwanafunzi anakuwa na uwezo wa kuelezea kile ambacho alikiona. Kwa hiyo hata akija kusoma kitabu, maanake anapata ile mifano tu ya kujazia hoja yake. Kwa hiyo ufundishaji huu kiukweli umekuwa ni mzuri sana, unatusaidia sisi walimu kumaliza kwa wakati pia, ili kupata na muda wa ziada kwa wanafunzi kuweza kujisomea na hatimaye wafanye vizuri.